Yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Salamu alaykum. Cha kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia tumeweza kukutana tena leo hapa kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ufupi ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho yamekamilika. Iliyobaki ni kumwomba Mwenyezi Mungu tufike salama kesho ili na sisi tukatimize wajibu wetu. Hilo ndilo kubwa. Kesho tunacheza na defending champion. Ni timu nzuri, ni timu ambayo imesajili vizuri, mchezo wa mpira, mchezo wa wazi. Na ni timu ambayo inajiandaa kuwakilisha nchi. Kwa hiyo lazima wana maandalizi mazuri. Tunalifahamu hilo, tunaelewa na tunatambua. Kwa hiyo jinsi gani ya kukabiliana na timu kama hiyo, maandalizi yake yamekamilika. Kuhusu Kigoma wala sio na shaka. Kile Kigoma chatoka Tanga. Huko nyuma tushangilia. Asanteni sana kwa kuunga mkono wale. Na Kigoma chatoka Tanga na nafikiri kimeshafika. Kwa hiyo inshallah tuombe Mwenyezi Mungu tutaingia kesho kushindana. Tunajua tunacheza na timu nzuri, mabingwa watetezi, lakini yote kwa yote sisi kiasili Coastal Union ni washindani. Kwa hiyo tumekuja kushindana na Yanga kesho. Nazungumzia wachezaji waliokuwa nao. Hapa ni mchezaji wa Simba. Alikuwa Coast, sio Simba. Sio Coast sasa hivi ni Simba.
Asante mwalimu.
Wachezaji wote ni wasajili Coastal Union ni wachezaji wa timu ya Coastal Union. Atakayepewa gwanda atatumikia Coastal Union kesho. Ukitaka matokeo subiri mpira ukimalizika niulize, nitakupa majibu. Lakini niseme kitu kimoja. Mechi iliyopita tulicheza nani? Na KMC. Kesho tutacheza nani? Na Yanga. Strategy, game plan ya kucheza na timu na depend na opponent wako. Tulivyocheza na KMC, plan yake ilikuwa ni ile na imeshakwisha. Kesho tunacheza na mabingwa watetezi. Tukija kwenye swali lako, ni kweli mchezo wa mpira mchezo wa makosa. Naona mapungufu. Hata mfanye mazuri namna gani. Kwa hiyo kuna mazuri yaliyofanyika katika mchezo ule pamoja na kushinda, lakini kuna mapungufu yalitokea pamoja na kupata matokeo mazuri. Kwa yale mazuri tutaenda kuendeleza yale mazuri zaidi, na yale mapungufu tutaenda kuyafanyia kazi ili swali lako lisije likarudia tena. Mpaka tunaongea na nyinyi sasa hivi wachezaji wangu wako vizuri, hatuna majeruhi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Kubwa ni kuwaombea tu Mwenyezi Mungu walaze salama, waamke salama inshallah kwa uwezo wa Allah, na pia wakatimiza wajibu wao kesho.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Mpaka tunaongea na nyinyi sasa hivi wachezaji wangu wako vizuri, hatuna majeruhi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Kubwa ni kuwaombea tu Mwenyezi Mungu walaze salama, waamke salama inshallah kwa uwezo wa Allah, na pia wakatimiza wajibu wao kesho.